Ikiwa ni tetesi zinazosemekana miongoni mwa Watanzania na miongoni mwa wadau wa mpira wa miguu Tanzania, zile tetesi zinazosemekana mchezaji wa zamani wa klabu ya Simba Chota Clatous Chama kwamba anarejea Tanzania, lakini mbali na kurejea Tanzania anarejea kuihudumia timu ya Yanga ya hapa hapa Tanzania. Sasa uongozi wa Yanga umeanza rasmi mazungumzo na wakala wa kiungo mshambuliaji wa Mzambia Clatous Chama anayekipiga kwenye klabu ya RS Berkane ya nchini Morocco. Hiyo ikiwa ni siku chache na tangu uongozi wa Yanga kuanza mazungumzo na Berkane inayomiliki baada ya kumnunua kutoka Simba kwa dau la shilingi bilioni 1. Mzambia huyo alijiunga na Berkane katika msimu huu baada ya timu hiyo kufika mwafaka mzuri na Simba kwa ajili ya kumnunua. Mmoja wa mabosi wa Yanga ameliambia kituo cha Ink Media Jumatano ya wiki hii kuwa wapo katika hatua za mwisho na kukamilisha usajili wa kiungo huyo baada ya kupeleka ofa nzuri ya RS Berkane. Kwa hiyo Watanzania na wapenzi wa mpira wa miguu hususan klabu ya Yanga tusubirie hiyo dili la kurudi kwa mchezaji wa zamani wa Simba Chama kurejea Tanzania na kukipiga kwenye klabu ya Yanga. Hizi habari zina ukweli gani? Chama tarejea Tanzania kuendelea kuihudumia klabu ya Yanga, na ukumbuke ya kwamba Yanga na Simba hawa ni mahasimu wakubwa. Wiki iliyopita, msimu uliopita, Chama hakihudumia klabu ya Simba, na kama hakirudi Tanzania Chama anaweza kuihudumia klabu ya Yanga. Kwa hiyo tusubiri na tuone maneno yanayosemwa na uongozi wa klabu hiyo ya Yanga, Chama tarejea kuihudumia klabu hiyo ya Yanga, hao tu ni propaganda ambazo zinazoendelea huko kwenye klabu hiyo ya Yanga. Lakini mpaka hivi sasa bado wakala wa Chota Clatous Chama hajatoa jibu kwamba hilo dili litakamilika ama halitakamilika. Kwa hiyo tusubiri wakala wa mchezaji huyo Chama atarejea Tanzania na jibu lake litakuwa nini? Atakubali kurudi Tanzania Chama na kuihudumia klabu ya Yanga? Hilo sisi hatulifahamu, lakini kazi yetu ni moja tu, kukufikishia habari popote pale ulipo Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini kuna usemi ambao Chama aliuzungumza kabla ya hili dili kukamilika ama kuenda kukamilika. Chama alisikika na kuzungumza kwenye kituo kimoja cha television huko Zambia kwamba kama atarudi Tanzania na kama ataendelea kuihudumia timu ya RS Berkane nchini Morocco, kama hatarudi hapa Tanzania basi yeye hatokubali kuichezea klabu yoyote ya hapa Tanzania bali ni klabu ya Simba. Kwa hiyo kwa usemi huu na hizi taarifa zinazoendelea huko kwenye klabu ya Yanga kwamba bado Chama yeye ana mapenzi na klabu ya Simba, na kama alivyosema yeye mwenyewe Chama kwamba kama atarudi hapa Tanzania na ataendelea kuihudumia klabu ya Simba endapo RS Berkane timu ya nchini Morocco kama watakubali kumruhusu kurejea Tanzania na kuweza kuihudumia miongoni mwa hizi timu mbili za hapa Tanzania, Yanga pamoja na Simba. Lakini yeye mwenyewe Chama ameliambia au amesema kwamba kama atarudi Tanzania basi atarudi kwenye klabu yake ya zamani. Kwa hiyo Yanga hizi taarifa wanazozisema kwamba Chama wameshazungumza naye pamoja na wakala wake kwamba siku za hivi karibuni huenda Chama akarejea Tanzania na kukipika kwenye klabu ya Yanga. Kwa hiyo hizi taarifa za uongozi wa Yanga huenda ikawa ni za kweli ama sio za kweli, lakini mdau mwenyewe, mlengwa mwenyewe Chama anasema kwamba endapo akirudi Tanzania ataihudumia klabu ya Simba. Kwa hiyo sisi ni nani wa kuweza kukana hizo taarifa? Ngoja na tusubiri kile ambacho kinachokwenda kutarajia au kinachokwenda kutokea siku za hivi karibuni. Ili kuweza kupata habari zetu popote pale ulipo Tanzania na nje ya mipaka Tanzania, tufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia Ink Media TV. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Ink Media. Langu jina naitwa Kabwela Msikivu, ni follow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Napatikana kupitia Kabwela Msikivu. Chao.